Ufuta. Hii inaitwa Mtaa kwa Mtaa official, pande hizi za vichochoro vya Street 47 bana, tukapatana na baadhi ya marapa ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye game la mziki wa hip hop. Unajua hip hop ndio tunasema ni kati ya zile harakati za mitaa, na unapozuru kwenye mitaa lazima kwanza uhakikishe kwamba umepatana na baadhi ya vichwa ambavyo kwenye akili vina madini ya kuchana zaidi. Pande hizi za Street 47 Miritini bana, niko na jeshi ya watu wawili ambao wanafanya poa sana kwenye mziki wa hip hop. Inakuwaje bro?
Fit sana man.
Yaani kwa faida anayetutizama kwanza ujitambulishe.
Oh, mwanzilishi the Don aka Mwanza Mwanza, sio? Yeah.
Upande wa pili inakuwaje?
Yes, oza, yani kama majina anaitwa Mr. Peace aka Uswazinazi, yani haribika, haribika sana tu yani.
Hiyo ndo Street 47 na tunaanza na Mwanza Mwanza mwanzilishi kwenye hip hop. Umekuwa kwa muda gani bro?
Nipo tokea nizaliwe mwanangu kwenye hip hop, unajua? Yes.
Yaani unasema ulipozaliwa tayari kichwa chako ulikuwa kinafurika mistari.
Yaani ndani yangu madini kibao yani. Mungu tu, au sio?
Okay.
Mm.
Na mpaka sasa tuseme kwenye masuala na muziki wa hip hop umeachilia kama ngoma ngapi vile?
Sema album tu inatosha. Yenye nimeachilia so far, sema album.
Okay.
Mm.
Unapozungumzia kuhusiana na mziki wa hip hop, kuna baadhi ya watu wanaochukulia mziki fulani wa kihuni. We kwako ilikuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwa hii system na watu wali mara ya kwanza ukisema unafanya hip hop jamii ilikuchukuliaje?
Nafikiri hip hop ni mziki na mziki ni mziki. Kitu kikubwa tu watu wanastahili wajue na watakiwa wajue kwamba hip hop ni somo yani.
Aha.
Yani kama darasa huru.
Ndio.
Yani kuna mafunzo fulani unapata ndani yake. Yani usionekane kunyanyasika sana na mapenzi mpaka ukue yani hauwezi kujua kuna maisha halisi kwanza.
Ndio.
So hip hop inaelezea maisha halisi, iwe ya kunyanyasika na iwe ile iko real yani. Hiyo ndio tunamaanisha hip hop na ndio inatufundisha na ndio tunakuwa nayo si.
Unaambiwa hip hop inawakilisha maisha halisi. Kwa hiyo wakati mwingine ukisikia kama kuna vitu vinakuumiza, unapofunguka umeiwakilisha hip hop. Lakini pia tuko na Mr Peace Amani kwanza.
Yes, kama mimi najulika yangu poa brother.
Uko vipi? Inakaa una vibe sana.
Ya sana sana nafurahi sana nikukuona yani. Siku nyingi sana yani.
Wewe unafanya mziki gani kwanza? Hip hop ama nini?
Mimi yes, mimi napiga hip hop singeli bana. Lakini sana sana ni kwa bana na singeli, lakini hip hop pia nachana.
Umezungumzia bana, nikawa najaribu kufikiria bana bana nini ama una bana pua?
Ah, tunaelewa tena bana pua na mambo na singeli yani, najua mambo ya madera hivi unatingisha sana, alafu kwa hip hop kidogo.
Okay.
Yes.
Inasemekana kwamba wabana pua wengi kinachowafanya wabane pua ni kwa sababu ya mapenzi. Wewe ni mapenzi yanakusumbua ama?
Ah, wacha hivyo, mapenzi huwa ni lazima kila mmoja haya msumbue. Uona, sio mimi peke yangu, changamoto za mapenzi kwa kila kwa mmoja. Hata wewe watakusema usumbuliwe na mapenzi.
Mimi?
Eh.
Ah, kwanza nimekuuliza wewe.
Ah. Yes. Kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Na hizi sehemu ambazo ziko mitaani kwamba wabana pua wakiimba mapenzi huwa zinafanya poa kuliko kuimba vitu vingine, unazichukuliaje?
Kuimba ni sawa, ina tofauti ya kwamba ni hip hop na hii ni banapua, lakini mziki ni ule ule. Isipokuwa nini? Maneno, matamshi, yani utunzi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Naam.
Safi sana. Pande za Street 47 mtaa kwa mtaa kama kawaida kupitia FIXTV. Mimi naitwa Dula wa Ghetto. Story ni nyingi, lakini pia tukiwa tunapiga story kuna baadhi ya vitu ambavyo mwaka 2023 vimetokea. Lakini ukiangalia mwaka 2022 ulikuwa mwaka wa kisiasa. Muziki ilikuwa ngumu sana kupenetrate. Upande wako ilikuwaje?
Mziki haujawahi kuwa mgumu, japo mziki ni mgumu. Lakini nikisema haujawahi kuwa mgumu hata kwa sababu kuna siasa. Tulikuwa si siasa lakini tunapika vitu tukieka. Yaani ina maana huko tumejaza store, ni imejaa, store imefurika. Ni kwamba hatuonekani kwa limelight nini, lakini tuna mipango yetu, ama sio? So tunafanya kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watu wetu. Hatufanyi sababu ya show off, unajua? Sisi tunaishi katika ulimwengu ambao uko real yani.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi tuko mwaka 2023, plan zako ni gani?
Watu waloe tuna mangoma. Watu waloe na mangoma, harakati zinaenda kuwa kubwa zaidi. Si unajua ni Mungu kila kitu mipango yake. Hatutaki kuwa wengi wa maahadi tukaahidi tukaonekana sisi tunaongea nyingi. Sema Mungu awezeshe, Alafu kila kitu kwa mstari, ile kitu wanataka wataona, kwa sababu tayari ni vitu tumeanza kuviwekea misingi. Yani viko ni vitu kidogo, tumalizie vipengele, tukianza kuleta sisi ndio hao tunataka sasa waseme waliacha saizi, waliacha, yani ile misemo yao iendelee, au sio? Lakini sisi tuna focus. Yani nimegundua Dula, ukitaka kuja kufanikiwa, hata hatua yako ya kwanza unaotaka kwenda kuichukua usiwahi tangaza.
Yaani unacheza chini.
Sasa sisi tunacheza hivyo, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua mipango yote yani.
Okay.
Ndio hiyo
Mara yako ya mwisho kuachilia ngoma ilikuwa lini?
2021 I mean.
2021.
Ndo niliachia dongo hapo mwezi wa tatu hapo lika take over fresh, naona hata kwa frequency yetu mlitembeza ngoma nafikiri fresh tu.
Okay. Sasa ukiangalia 2021 mpaka sasa hivi ni miaka mingi imepita. Shida ilikuwa ni management pengine ndio imekuambia ukae kimya, uchumi pengine uliyumba ukaamua ukae kimya, ama shida ilikuwa nini?
Ndio hiyo 2021 tumeachia tukateka anga vizuri, si ndio? Tumekaa kwa ramani. 2022 imekuja vurugu meshe nini ya mambo ya siasa. Si umeona? Tukakuwa tumeconcentrate kule, lakini mambo yetu tumeyaweka chini. Sasa hii 2023 si ndo kama mwamko mpya huu mwanangu.
Okay.
Yaani hakuna siku tumeshawahi kulala. Ili mradi tu sisi tumebarikiwa na uhai kwamba pumzi bado tunazo. Mambo yanajifanya hata wasipoona, wataona ndo waamini kitu tunachozungumzia ni nini. Ndio hiyo.
So pengine huu mwaka unatarajia kuachilia album, EP ama pengine ni solo projects zenye ambazo umezifanya tu peke yako?
Kwa saizi after tu Ramadhani kuisha hii, Mungu akiwezesha tu, kuna EP ngoma kama kadhaa hivi mtapata kwa EP. Tena tukienda tukikaa sana, kila hatua tutakuwa tunajulishana Dula, by the way, au sio? Tutakuwa tunajulishana tuna work vipi, tunaenda vipi. Yaani after hiyo EP kuna album kubwa ya nguvu inakuja, ina wasanii wakubwa kutoka hapa kwetu Kenya na hata ng'ambo kwa wenzetu, lakini hatupendekezi shobo, hatupendi sana kuweka shobo tukaonyesha tunafanya na nani, tunafanya na nani, tunafanya na nani. Unajua hata mtu wako wa karibu wajua huwezi jua ni nani yako, au sio? Kwa hiyo unajaribu kufanya kitu yako unique zaidi ndio watu hata wakuheshimu. Yaani saizi tunajaribu kujenga brand. Yaani tunajiweka in the way that yani kama hata wewe ukija ukiniambia mwanzilishi tunakutaka ndio mimi unanitakaje, ujue mimi na timu, wewe unanitakaje, uta afford ile bei. So usinione niko huku chini, ujue mikakati yetu ni nini.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunafanya tukijibrand, yani tunajitengenezea bei.
Okay.
Ndio hiyo tunamaanisha.
Safi sana. Master Peace alisema yeye anafanya singeli, lakini kumekuwa na semi kwamba huku kukopi kopi miziki ya nje kumekuwa ukifanya mziki wetu wa upigi hatua.
Yes. Naam. Naam. Yes.
Singeli ni mziki wa Tanzania.
Naam.
Sisi tuna aina zetu za mziki.
Yes.
Wewe huoni kama kukopi sana hii staili za nje inafanya mziki wetu unashindwa kufika mahali penye unafaa kufika?
Yes, yani kusema kweli kukopi kupo hata darasani kwenyewe. Weza kuwa huungi kabisa, lakini mkalishwa na mwenzako pale. Unaangalia pale kidogo, unamtolea macho, ameandika ngapi yule, unaandika hapo. Kwa hiyo sasa unaweza ukapiga huo mziki wa kwetu. Lakini sasa maybe uangalie, mimi napiga lakini stock. Acha nibadilishe idea. Acha niende zangu Dar es Salaam. Maybe ukienda Dar es Salaam kule ukifanya kidogo singeli, utakuta kwa show yako ukijeka show. Sio ukipiga ile ya kwetu watu wanakaa nini na nini, lakini sasa umwachanganya kidogo utakuta watu wanainuka. Ai, washangaa vipi?
Aha.
Unaona sasa ukumbuke hapo ndo unaanza kujulikana na kutoka hapo.
Ndio.
Lakini sasa kama unapiga show alafu watu wamekaa, hamna kitu. Japokuwa hip hop ndo mziki ambao unaelimisha kila kitu.
Ndio.
Singeli ile ni kufurahisha.
Okay.
Na kuchunga chunga mambo ya nyumbani, yani ile kama story story yani. Unaona? Na mimi nimependa hivyo kwa sababu gani? Nimependa hivyo kwa sababu kwa show na wainua wote. Na hata bila kwa show, hata popote pale ninapotembea watu wananijua kama jamaa la jamaa la singeli.
Singeli.
Sasa najivunia kuingia Bongo kidogo, kuiba siri zao kwa akili yangu, kuja zifanya Mombasa.
Ndio. Okay.
Ili pia watu wa Mombasa wasidhani ya kwamba ni singeli pekee inatoka Bongo. Mpaka hapa hapa kizazi hichi chetu wajue kwamba kuna singeli zikatungwa na zikawa vizuri na watu wakafurahia.
Okay.
Yes.
Ukiwa pengine unajifikiria na kusema kwamba singeli inatokea pia Bongo peke yake, Street 47 anaitwa Mr Peace anawakilisha singeli vizuri, lakini bado pia kuna semi kwamba wasanii wengi wanaofanya mziki wa hip hop huwa kipato chao yani kinakuwa chini. Kwa ufupi, kuna watu wanasema hip hop hailipi. Mwanzilishi, hip hop upande wako inasemaje?
Kwanza tunaheshimu maamuzi ya kila mtu na maoni yake, au sio? Kama hip hop hailipi, hailipi. Si wewe umesema hailipi? Hailipi, sasa unataka ilipeje tena? Tuendelee na mambo mengine.
Kama hailipi hailipi.
Kama ilipa ilipi.
Ah, sasa upande wako, kwa sababu kuna msanii anaitwa Madia alishaimba nyimbo akisema hip hop hailipi. Upande wako wewe unaonaje?
Ni kutaka kuteka soko jamaa yangu. Si alizungumzia na mpaka leo nyinyi mkihosti watu bado mnazungumzia hilo swala lake. Ina maana yeye anaishi kwa kuzungumza hivyo, sio? Hip hop inalipa jamaa yangu, si wana kibao tu wanaishi.
Sure.
Wana kibao wanaishi jamaa yangu. Wako kibao tukianza kuwataja sasa tutamaliza lini?
Okay.
Watu wanaishi na hip hop kweli. Ndio hiyo, yani hiyo ndo msingi, yani ndo msingi. Ukaza hivyo vitu vingine vyote. Hata ukija ukiona mtu amequit kidogo hip hop lakini amepeleka commercial kidogo, si unaona bado ametaka kuileta kivyake kwa soko, lakini bado ni hip hop. Yani sisi tunafanya kwa ajili ya watu, yani hatujifanyii sisi. Ingekuwa ngujifanyia sisi, mimi ningekuwa nachana kila siku nikae mimi tu, au sio?
Ndio. Okay.
Lakini tunafanya kwa ajili ya watu. Hata mimi siku nyingine kuja kukutana naimba hapo mbele, haushangai kwa sababu sisi tunafanya mziki. Alafu tusiweke matabaka sana kwa mziki, mkatuwekea makundi, yani utashindwa mimi kunipush pia mimi kama mwanamuziki, yani si unajua ni usanii iko ndani yetu.
Kweli kweli. Kweli.
Sasa ukini category huko kwa huyu ni mwana hip hop, au utataka kunihusisha kwa neno zako zingine.
Okay.
Kwa hiyo cheki, sema mziki ufanyike, amani itawale, mafao yapatikane, watu waishi jamaa.
Sure. Shamaliza semi, anakuambia tunafanya kwa ajili ya watu, na sisi pia mtaa kwa mtaa tunafanya kwa ajili ya mitaa, kwa sababu mitaani ndo kunatokea stori nyingi ambazo wengi wametamani kuzisikia, vipaji vingi ambavyo wengi wametamani kuviona, na sisi jukumu letu linakuwa ni moja, kuhakikisha kwamba tunakuletea vile vipaji ambavyo umetamani kuviona. Tunakafunga kufikia hapo, lakini kwa sababu tumepatana na wachanaji wana hip hop, hatufungi hivi bana. Hii mic tunaiachia huku kwanza, yaani tupate moja ya freestyle ya kufungia hii chapter ya leo.
G all the way from Street 47 Miritini Uptown baby, na mwanzilishi The Don aka Mwanza Mwanza yamna hii chanja mbuga chanja mbuga chanja mbuga chanja mbuga vuruga wima kote kule paka twake bila wana tuna ukabila tunawarusha tu tofauti bila viwango vyetu bana vina tofautiana, hata kwao sisi pia tuna yo kimbizana, hatuwezi kaa chini kupiga myayo, ni lazima tujue kudili nao. Wakisema yetu hodi na mawayo sawa, si tunajua tu kupambana kuzigawa lirikali iwe sawa kama dawa. So kijaribu kunipima zima Mwanza nipo wima paka kiama, haki ya Mungu kizifanya mimi we utalegeza, na kama nikicheza hivi bado itapendeza. Taratibu zikuza ni votsi na manya, kuna siku nami ndapata pochi sambanuza hangwe minoni ani Mwanza kambi kisha kama ami vovo sina venya na kita sina matusi, mziki wangu fresh unapozi nyingi paka anaoga fresh achuza mbona kuna maenderero garero ambire ni rero mapambano tu paka paka makero manzilishi ndiyo bora yani kachero hata show yangu napiga kikala jero samba mapambano kama kawa nasukuma kete mpaka enye anahenza samba achamba senzi mwana kuzigamba nami nazidi kwenda mbere mbere bila kuzitapa samba napata namba kamanda bila mabanda anaamba hangwe nazifanya sana bila kubandika samba hangwe gachacha na muziki anapata kisha sichakacha mambo sawa sawa finyanga saga saga mpaka hujipato pate malagalaga anamba ni mazagazaga anapata anapata hata zifa zositsetsetse kisha achuza mbona ni nyeruve baye ambere African color always black na nikiza mbere yenu samba mundati na yino miziki yangu ya Kiswazi samba anapata tamaduni music ndani taratibu anamba mafikizololo kumbe minotenda hata slow mo miziki yangu here JAMO samba pore pore mpaka na zaza ndo taratibu nafunza borivo kichwa chako kifu here gonzi na kuhonga noti ukihenza freshi kavale sikati mwana kuzipika zizibiti na zitana na ziraruwa hata usiku mchana manza sisekera manya samba unamanya bila ta kuzitapa wala kuzigamba hanya anapaka wanda mino na tapatapa mpaka fika mwanda napiga show kali bemba kauze Uganda akinona mimi tu anamba yufika kisha kinona anamba T A Samba anda di amri anamanya jeshi kundo amiri mkuu yani namba minokurutu here ruto kala kusota sana zuze uko samba zifika kosi kosi here. Salamu zangu baye mpaka jitoni usoni mwa eba bokole kesisi mirihini vikobani ufuta mpaka na maganda station anazuza kura domeni ani munawakilisha kila mita MC bomba bila miwani kuniva kibali samba na kwambira mbere kombe za sahani haki mlungu mwanza na hu mizwani nzala nalumizwa sana ndo maana kitsala tsala nikianza mimi ambana mulungu yuvo yo mulungu yuvo.
I wish kama ningekuwa nina dola hapa nimtuze huyu jamaa. Moja wa marapa wakali toka pande za Street 47. Alafu uzuri ni kwamba yeye achani tu Kiswahili peke yake, anachana pia Kibantu, yani Kimijikenda. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusiana na rap ya Kimiji ambayo hii ni mimi sijaiona rap akichana Kiduruma. Tumeona marapa wanachana Kigiriama, Giriama Genga, kina Simba Zea, kina Regan Daddy, lakini pia kuna rapa fulani amekuwa akichana Kidigo.
Yo yo.
So wewe unakuwa rapa wa kwanza ambaye unachana Kiduruma. Hii unaibebaje bana?
Si ndo maana yenyewe kaitwa mwanzilishi the Don Mwanza Mwanza.
Unaanzisha wanafuata.
Yani wanafuata, yani hiyo ndio inakuwa kawaida jamaa yangu, kumaliza kusoma mchezo na kuweka mambo sawa.
Sure.
Tunapendana, tunafanya kwa sababu ya upendo yani. Mziki ni upendo jamaa yangu. Alafu hata kama kuna mtu mwingine talent nje pale, msiwahi kemea talent jamaa zangu yani. Au sio? Watu wanaishi kwa niaba ya talent, watu wanaenda mambele kwa niaba ya talent. Yani watu tunaishi kwa sababu ya talent, au sio? Zile harakati zingine za siku kawaida hiyo. Tumbo hata lipewe msanii, lipewe mkimbiaji, lipewe rais, lipewe nani. Yani tumbo mpaka lishughulikiwe jamaa, au sio?
Mimi ningependa uambie wanaotutizama kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi? Facebook, Instagram, Twitter, YouTube channel yako, na wewe mwenyewe akitaka kukufuata. Kwa mfano kama sasa hivi kuna msanii anatamani kutizama, anatamani kufanya collab na wewe.
Yo yo.
Wewe unapatikana wapi yani?
Kwanza kwa platform zote hizo tunaenda na jina moja tu, Mwanzilishi the Don. Unaandika Mwanzilishi the Don YouTube pale, unafurahia mziki mzuri. Mdundo Mwanzilishi the Don, SoundCloud Mwanzilishi the Don, sawa, Facebook Mwanzilishi the Don, Instagram Mwanzilishi the Don, Twitter. Yani tunawakilisha na nembo moja. Ndio maana tukakwambia tumebrand, yani sisi tuko soko na tuko soko kiukweli yani. Na kama vitani basi fiti, kwa sababu tuko soko, wacha tufanye kwa ajili yenu watu.
Shukran sana mwanzilishi kwa sababu ya time bana. Mr Peace, kwenye mitandao ya kijamii wanakupata kama nani?
Yes. Yes, mimi kwa mitandao ya kijamii napatikana kama Mr Peace Manyanga.
Manyanga.
Yeah, ukiingia hapo ukisearch Mr Peace Manyanga kuna ngoma nisharusha, kuna video hapo.
Ndio.
Yeah, alafu na tarehe 4 mwezi uno uno nilirusha ngoma mpya yajiita Zipo, nilipiga mimi na Zipo featuring collab hiyo.
Okay.
Kwa hivyo sasa hii nilitoa ngoma mpya, sasa hii nashughulika na mambo na video. Unaona?
Video inatoka lini?
Video nimepangilia, bado sijapewa date ambayo video itatoka, lakini katika management yangu najua kwamba nimepangiwa, nimeambiwa kuna video baada ya Ramadhani ikiisha tutapangilia video.
Okay.
Yeah. Na kuna hiyo ngoma ambayo nilitumana Mtoto Pagawa. Kwa hivyo utasearch Mr Peace Pagawa utanikuta niko pale. Hiyo nimetuma cover tu, yani audio alafu nikatuma na cover. By the way, Ramadhani ikiisha nitafanya video. Yes. Aya, oza sana tu.
Oza oza oza.
Alifika.
Anaitwa Masterpiece pamoja na mwanzilishi. Shukran sana kwa kutokea kwenye FIXTV. Hii ilikuwa ni mtaa kwa mtaa, na kama kawaida tunakuambia kwa kututizama, kutufuatilia, tupate pale FIXTV na mambo yatakuwa yako vizuri zaidi. Natumai utakuwa umesikia zile social media handles ambazo unaweza ukawapata washikaji ili kwa kuwapa support na kuwa kitu kizuri zaidi. Mimi naitwa Dula wa Ghetto, hii ni FIXTV, we can fix it.